Pole sana baba, mgonjwa wako amepigwa risasi sehemu mbaya sana, na inaonekana mmechelewa sana kumleta hospitali. Kama mngewahi kidogo, huenda angepona. Amepigwa risasi hapa kati kati ya bega na kifua, risasi ikagusa kidogo sehemu ya moyo, swala ambalo limesababisha apoteze uhai. Nadhani hatuko naye tena huyu. Mbona anakohoa tena?
Dokta, huyu bwana bado ni mzima, naomba mumsaidie apone. Usitoe macho dokta, fanya hima, hakikisha huyu jamaa anapona, na kila kitu kinachotoka katika mwili wake hakikisha kinahifadhiwa vizuri kama ushahidi.
Ni sawa, nitafanya kila njia kwa kutumia uwezo wangu niliokuwa nao kuhakikisha huyu jamaa anaamka, lakini ni lazima tumfanyie operation kwa sababu risasi bado iko kifuani. Halafu pia operation zina utaratibu wake. Sijui wewe ni nani yake, tafadhali.
No, mimi simfahamu na wala si ndugu yangu, lakini nilimkuta barabarani akiwa ametupwa. Mawazo yangu yote nilijua tayari kashafariki. Nikawaza na kuwazua, nikaona ni heri nimlete hospitali, kama inawezekana ahifadhiwe mochwari, halafu ndugu zake watafutwe. Lakini huyu mtu bado hajafa dokta, hakikisha unamsaidia haraka apone, ili tujue ni kitu gani kimemsibu.
Sawa, mimi nitamsaidia, lakini gharama za hospitali nani atalipa? Ndio maana nimekuuliza hilo swali baba.
Najua kwamba hii ni hospitali binafsi, lakini maadamu uhai wa mtu una thamani kuliko hata kibunda cha hela, hebu hangaikia kuokoa maisha ya huyu bwana. Pesa, gharama zitalipwa tu. Najua huyu ana ndugu, tutawatafuta ndugu zake watakuja kulipa, au hata mimi naweza nikafanya namna yoyote nikamsaidia kulipa. Hebu saidia maisha kwanza dokta, acha kuuliza pesa bwana wewe.
Okay, sawa, naomba unipishe.
Sawa.
Yaani leo ndo nimegundua kwamba mwanangu wewe mwana sio mwana. Mwana sio mwana kabisa, kwa sababu haiwezekani. Wewe ulikuwa kinara nambari moja, mshadadiaji mkubwa kwenye swala la mimi kupokonywa demu. Yaani kweli mimi nimepokonywa demu, bado unitetee mwanangu, hata kurusha ngumi urushe kwa sababu ya mwanao. Halafu kumbe tu wewe ndo kipaumbele unaanza kushadadia. Eti aende huyo, mchukue, mchukue. Mwanangu leo umeniuzi kinoma.
Pole sasa, ndio ukubwa huo. Sometime huruma sio malezi, mshikaji wangu.
Umeona sasa matushi yako mjomba Kitundu, umeona matushi hayo? Eh? Unamaanisha nini kusema hivyo? Huruma sio malezi, nani ananionea huruma sasa?
Hebu look yourself carefully. Jitizame mwenyewe kwa umakini, then ask question. Jiulize maswali mbalimbali kwamba je, wewe una ulimbwende gani wa kubaki na mtoto mzuri kama Ozalima? Au una pesa gani ya kummiliki binti mrembo kama Ozalima? Alikuwa na kutunuku tu. Sasa yeye kaona huruma sio malezi, anakulea sana. Ni bora tu aende kwa sponsor yule kapata danga mwenzio. Wewe unataka abaki na wewe, utampa nini Ozalima?
So, kwa hiyo na wewe unaona ni sahihi alichokifanya shemeji yako, si ndio?
Hebu look again in the side of handsability. Sijui Kiingereza kimekaa sawa hicho, lakini nilikuwa namaanisha hebu angalia pia katika upande wa uhandsome. Wewe una uhandsome gani wa kumiliki mtoto mzuri kama yule mjomba, eh? Angalia kichwa chako upala namna hiyo. Kichwa kimechongoka kama kitunguu maji mjomba. Huwezi kuwa na binti mrembo kama yule. Tafuta hela mjomba, komaa kwenye pesa, achana na demu. Halafu mimi mwenyewe pia kwa upande mwingine, another advantage to me ni ile rasharasha ya kulala nje. Mlikuwa mna lala ndani sana, mnalaza nje nyie, mnakaa mle ndani kama huko kwenye fungate mjomba. Hilo limepungua pia kwangu ni faida. Ndio maana nilikuwa na shadadia.
Yaani tangu nzaliwe sijawahi kuwa na rafiki fala kama wewe. Bwege bwegele mshindindi kama wewe. Rafiki anafurahia anguko langu, nimeachwa, nimezalilika, nimepokonywa dem mbele ya hadhara. Ah, shega. Ila shega. Shega tu.
Okay, shega, nenda kaendelee kufanya kazi yako. Shega. Binti, kama nilivyokuambia kwamba mimi kukikucha tutabidi niwahi kurudi nyumbani kwa sababu nina mke kule. Sasa japokuwa simpendi lakini sitaki kumwonyeshea dharau kiasi kwamba nishindwe kurudi kabisa nyumbani. Acha nirudi kwanza, kakae nao kidogo basi. Nitarudi. Apartment nimelipia siku 3, naweza kuendelea kubaki hapo ndani ya siku 3 then Nitarudi sawa. Na nisha kuingizia kiasi cha pesa milioni 3 kwenye akaunti yako, taangalia pesa. Nadhani umeiona, si ndio?
Nimeiona, lakini mimi bado nilikuwa na hamu na wewe baba yangu. Ungebaki tu basi na mimi siku ya leo na ya kesho pia, hadi bili ya apartment ulolipia iishe. Jamani, kwani unanikimbia? Mke wako si yupo tu siku zote, lakini mimi ni wa siku hizi jamani, naomba basi ubaki na mimi. Alafu pia umelewa sana saizi, kwenda nyumbani umelewa, unaweza ukapata hata matatizo humo njiani.
No, I'm very careful. Acha tu nirudi nyumbani. Mimi nitarudi hapa tena. Ndio maana nimelipa renti ya siku 3, na pia kama ikiwezekana naweza nikaongeza renti ya siku nyingi nyingi. Uendelee kuishi hapa binti. Halafu mimi nitakuwa nakuja, naenda nyumbani mchana huu, ikifika jioni nitarudi. Mimi bado niko na wewe hadi kieleweke, na utakula sana pesa zangu. Usijali binti, sawa? Let me go. See you later, okay?
Yaani lina bahati hili, limestuka. Nilikuwa nasubiri lilewe tu, angejichanganya kushinda siku ya leo. Ningeiba pesa zote kwenye akaunti, ningefyagia. Ana bahati sana huyu baba, lakini atarudi tu, atarudi tu. Hii milioni 3 alonipa nitanunua mizinga ya bia nimwandalie hapa aje alewe, halafu nifyagie pesa zote kwenye akaunti yake. Mzee Msegena, babangu, mimi nimeridhia kuendelea kuishi hapa kwako hadi siku utakayoamua mwenyewe kuniruhusu kurudi nyumbani, lakini nakuomba chonde chonde, najua mme wangu atakuwa kwenye hali mbaya sana, najua ni jinsi gani anavyonipenda. Sasa kama leo ni siku ya 5 sijarudi nyumbani, yule mwanaume atakuwa kwenye hali mbaya, atakuwa na stresi. Naomba uende ukamwambie kwamba mke wako yuko sehemu salama, hivyo tu, kamtoe hofu na mashaka.
Sawa, mimi nazijali sana hisia zako binti. Upweke tu ndo siutaki, ndio maana nimeng'ang'ania uendelee kubaki na mimi hapa. Nishamzika mpwa wangu, lazima niendelee kuishi na wewe hapa, angalau uniliwaze. Nitakwenda kumpa taarifa hiyo mumeo na kila kitu kitakuwa sawa, usijali.
Haika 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 bilionea Hamdala kiuno kweli wa mtozi la usai wa mgela musali mwenye nyumba yake bila mtozi la kamteta mwana wa mkoze la momtu zifili zipuchuka kipala ngwe kipala ngwe haika haika wa mtozi le kaita kaita mwana. Niruhusu nikushike kidevu baba.
Nayo hiyo iko kwenye dawa au?
Mizimu inataka ikushike kidevu baba, iruhusu tu kwa upendo.
Okay, ni sawa.
Hambwe mizimu amtozile katoza mlekele kalekela na mehiza kutoza nioshe nyota jamani ya bilionea. Haika haika wade wa mtezi wa mtenda wa mteka kitendo kamjika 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 kamfinula. Binua kidevu baba nikushike kwa mahaba.
Dawa zako zina masharti sana mama, eh?
Utanisamee bilionea, maana mimi jini wangu ambaye ananisimamia katika dawa ni jini mahaba. Kwa hiyo vitu vyake ndo hivyo hivyo tu vya kudambua dambua upwiru nini. Utanisamehe baba yangu. Binua tena kidevu nikushike kwa mahaba baba.
Nini tena?
Mwambie kijana wako atupishe kidogo bilionea.
Halo, bilionea, unamuelewa huyo mama?
Simuelewi kabisa.
Hata mimi kwa kweli idea zake sijazielewa kwa kweli, kwa sababu ni kitu gani sasa hicho anakifanya?
Sasa jamani, mnataka kupinga tena masharti ya mganga? Nyie si mmeniita mimi nije niwasaidie, niwape kinga, nitoe haya mauzauza kwenye nyumba yangu.
Nyumba yake tena, unaona anavyobwabwaja.
Jini mahaba anamtaka bilionea. Bilionea leo unalala na jini mahaba leo.